Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Wameambiwa nyote mna damu chafu, hii damu yenu haiwezi kuingizwa huyu. Basi wewe uko hapa, elewa kwamba kuna mtu anatamani lau Allah angelimjalia akaipata nafasi kama hii, akaja msikitini, na akija msikitini asitoke. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hana bifu la kuendelea. Waswahili wa Kizalamu husema maneno haya. Mungu yeye katika moja ya sifa zake huwal ghafuru arrahim. Allah yeye hayupo kama mwanadamu, kwamba mwanadamu, kawaida ya mwanadamu unaweza ukamfanyia mema mengi ndani ya mwaka mmoja, lakini mwanadamu huyo ukaja ukakosea kosa hilo, kosa moja, akayasahau mema yote uliyoyafanya, akasahau. Allah hayuko hivi. Allah anahitaji huruma yako. Ndio maana Allah baada ya kukuhesabia siku ya Kiyama, Allah katika hesabu yako ikifika, Allah atakwambia fulani, ulijitahidi kuswali japo swala zako zilikuwa kadha wa kadha, alhamdulillah. Ramadhani ulijitahidi wewe ukafunga. Mmeona Ramadhani mwezi mzima kuna boda boda chungu mzima tunawaona hawakufunga. Allah amekujalia ujue hakuna kitu kama kuwa na chembe japo ya imani. Yaani katika nafsi yako ukijiona wewe, mwanangu Mungu ananiona. Yaani ukijiona wewe katika nafsi yako una ile japo theluthi ya kumwogopa Allah, wewe unatisha kama njaa. Sikwambii yule mtu aliyotoa ile hofu ya Allah lolote. Kuna mtu mmoja nimemsikia yuwasema kwamba mimi huu ndio mwaka wangu wa mwisho kutafuta pesa ya halali. Yaani huu mimi ndio, yani pesa ya halali nimetafuta sana sasa. Pesa ya halali nimetafuta sana sasa. Mwaka huu ni kutafuta pesa ya halali, maana yake kubeti mpaka mwisho. Anakuambia mimi mwema. Mimi mwema, sina wema huu hata kidogo. Kwamba yeye sasa anamwambia kabisa Mungu, mimi sitafuti tena pesa ya halali, natafuta pesa ya haramu. Maana yake kubeti mwanzo mwisho, michezo ya haramu mpaka mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuyafanya haya wewe, hawa waliokufa kwani wamekufa? Wewe umebaki, kwani umebaki? Ulize maswali kama hayo. Tukufu Islam, malakal mauti anapofika katika mji kuja kuchukua roho, ukiwa uko usariri, ukiwa uko popote. Ndio maana Allah anasema popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mauti, yatakufikia mauti. Ikiwa mpo katika ngome, ikiwa mpo kwenye mahandaki, mtu unajenga ghorofa yako, unajenga nyumba yako, unazungusha kamera nyumba nzima, unaona kamera hazitoshi, kuna mtu atakuja atakufanyia ubaya, unaweka umeme wa shoti, hizi shoti unaona hazitoshi, unaleta mbwa tena, unaandika tangazo, usipite hapa saa 3, kuna mbwa wakali. Una mbwa hawatoshi, unaleta mlinzi. Unaona mlinzi atapatwa na usingizi, atasinzia, unafunga zile sensa, zile mnaziita sensi, zile zina sense. Yaani kuna zile taa ukipita tu inawaka. Kama hamna mtu inazima. Unakuwa na hofu. Lakini uofu kwamba mimi siku mimi nakwenda kwa Allah, yauma tubla sarai, siku ya kufichuka siri, Mungu anakuonesha fulani, wewe ndio wewe huyu. Yauma ya'addu dhalimina ala yadayhi, siku ambayo dhalimu atakuwa na vila vidole vyake. Siku ambayo watasema makafiri, ya laitani law kuntu turaba. Siku ya kufarakana baina almar'u wa zawji, siku ambayo Mungu akikuuliza swali, hilo swali linataka majawabu.
Mungu anataka akwambie, Mungu anataka umwambie msikitini kwa wiki ulikuwa unamaliza dakika ngapi, na katika mechi ya Arsenal unakuwa unamaliza dakika ngapi. Mungu atakutaka umjibu kwenye biashara yako ulikuwa unatumia muda gani, na kwenye nyumba yako ulikuwa unatumia muda gani. Mtu mwingine atakuja msikitini akwambia, ni kama kimuni bwana, kimuni, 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 kimuni bwana, kimuni muda swala. Kwa sababu gani? Anawahi biashara yake. Anapotua pale malakal mauti, kama ni mwema inakuwa salamu qaula min rabbir rahim, inakuwa ni salama salama kwako wewe. Tena hasa utamuona malakal mauti, sallu ala nabi, utamuona malakal mauti kama ulikuwa ni mtu mwema, kama ulidumu katika swala, kama ulidumu kwenye kujitolea kwa ajili ya Allah, kama ulidumu kujifungamanisha na sheria za Allah, utamuona kwa jicho lako. Atakwambia wewe ya fulani bin fulani, usihofu, la tahafu wala tahzan, usiwe na hofu na wala usiwe na huzuni. Atakwambia kama ulikuwa mtu mbaya, malakal maut atazunguka sehemu ile inaitwa doria, atazunguka. Baada ya kuzunguka atawaona watoto, atamwona mke anaandaa, au atakufuatilia, bwana wewe leo unakwenda benki unaenda kuchukua pesa. Kama katika kisa cha Nabii Suleimani na moja ya wanafunzi wake, ambaye mwanafunzi wake ilikuwa mara kwa mara anakuja darasani. Suleimani alimpenda sana mwanafunzi wake, lakini malakal mauti ilikuwa rafiki yake sana Nabii Suleimani. Kila mtume, kila nabii alikuwa na besti yake. Allahu Akbar. Besti wake, kipenzi chake Suleimani alikuwa ni yule mtoaji wa roho. Mwamshe huyo anayesinzia katika hutuba. Allahu Akbar. Sikia maneno Bwana Suleimani huwa mara kwa mara anakutana naye malakal mauti, wanapeana mkono. Malakal mauti huweza kujigeuza kuwa kama mtu. Sitaki nikwambie yuko safa ya kwanza, inawezekana malakal mauti yuko safa ya pili, inawezekana malakal mauti yuko safa ya tatu, inawezekana malakal mauti yuko safa ya tatu au ya nne au yuko kule nje. Ndio maana leo anaondoka mzee, anabaki kijana. Wazalamu wanasema kinadondoka kidaka, kinadondoka kidaka, inabaki nazi. Mauti hayana kama foleni kwamba itokee pahala kwamba mfanyabiashara wetu mmoja leo anatoa sadaka pale mlangoni. Ile sadaka watakaotangulia kutoka ndio watakapoa nini? Watakapoa sadaka. Kinyume chake kwamba kama malakal mauti anateremka msikiti huu ataanza na wazee. Sasa mzee, wewe uzee wako unautumia vipi? Ukikaa kwenye kijiwe cha kahawa akipita mwanamke, ingekuwa enzi zangu hiyo angenikoma. Vitu vyangu hivi. Vitu vyako subiri siku ya kiyama utamwambia Allah vizuri vitu vyako. Mambo yangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wako, eh? Sawa, ugonjwa wako, hata usiwe na wasiwasi. Malakal mauti amekaa Suleimani ameketi darasani na wanafunzi wake, akaja malakal mauti. Alipokuja malakal mauti akashangaa, faajaba, akaona ajabu sana. Allah ameniambia nije hapa nije nimtembelee Suleimani, lakini baada ya hapa niende pahala nikachukue nafsi ya mtu. Alipokuja pale malakal mauti akawa anamtizama macho, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kinaitwa Akhlaqil Islam, tabia za Muislamu ambazo anatakiwa awe nazo. Uislamu umekataza kuwakodolea watu mimacho hivi. Unamtizama mtu mimacho hivi, kama unamdai unamkodolea. Mtume amekataza. Ukienda kwa watu macho yako yawe na star. Unaenda kwenye majumba ya watu umekaribishwa, mara ushangalia hizi kamera umenunua wapi? Umefungaje hizi kamera, zinauzwa wapi? Yaani unapekua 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 unapekua. Hii mbao bana haijapigwa msumari vizuri. Wewe ndio unakuwa engineer sasa. Mtume amekataza. Yule bwana akawa anamtizama sana yule kijana wake Nabii Suleiman. Yule malakal mauti baada ya hapo akaondoka. Nabii Suleimani akamuuliza, ya Suleiman, man alladhi yajlis ma'ak? Ewe Nabii Suleimani, ulikuwa umeketi na nani? Suleimani akamuuliza, walimadha tasal hadha sual, ni kwa nini unaniuliza swali hili? Yule kijana akasema naam. Yule bwana alivyokuwa akimtizama kama vile ananidai, akumficha Nabii Suleimani, anamwambia huwa malakal mauti, na huyu ni malakal mauti, na hapa anakuja mara kwa mara, na baadaye atakuja. Yule mtu akamwambia Suleimani, shafanya sana kazi kwako, naomba upe amri upepo, kama Allah anavyosema walisulaimanu lilasifa, tumeupa amri upepo umtii, umrespect Nabii Suleimani. Nabii Suleimani alikuwa anauamrisha upepo. Nabii Suleimani alikuwa anauamrisha upepo, nipeleke wapi? Unampeleka. Suleimani akuamrisha upepo umpeleke pahala pa fulani. Yule Suleimani malakal mauti akarudi akamwambia Suleimani, hakika siku ya leo ni kubwa, Mimi nilipokuja hapa nimeona ajabu, kijana ambaye Allah aliniambia nikatoe roho yake pahala fulani, nimeshangaa kumuona hapa. Suleiman akamwambia, nimeupa amri upepo umtoe hapo umpeleke pahala pengine. Allahu akbar. Malakal maut anamwambia namfuata kule. Yule bwana upepo unamweka chini, anafika pale, kitendo cha kufika na malakal maut anamwambia marhaba, karibu sana, nimetuma na Allah roho yako. Yule bwana akimtizama yule anambia, mbona hii sura hii kama yule mzee tuliona kule, ina maana kufuatilia na gani huyu bwana ananifuatilia mpaka huku? Huu utakuwa mtihani, kwani anifuatilia mpaka huku? Maana yake popote pale utakapokuwa yatakufikia mauti. Shida siyo kufa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife aliyekuwa mfe ni Muislamu. Ndugu Muislamu, ndugu kijana wa Kiislamu, ndugu Muislamu mwenzangu, huwezi ukafa Kiislamu kama ulikuwa uishi Kiislamu. Tengeneza akhira yako ili siku ukifa uweze kusikitikiwa. Ukifa watu wakuhuzunikie, watu wakukufuria, Allahumma fillah warhamha waskina fil janna, watu wakuchomea ubani. Lakini sio wewe unakufa wanasema alhamdulillah mtu fulani kafa. Unakufa kinakuwa siku ulipozaliwa ulilia, siku ulipokufa unalia, unakwenda kuzikwa watu hawakulilii. Maana yake ulikuwa watu, wewe unatakikana utengeneze athari, acha athari, na athari yenyewe ndiyo hii hapa Kichangani, msikiti wetu kama mnavyouona huu msikiti unajengeka. Tafadhalini jamani, tumepata alamani ya kujenga ghorofa floor 2. Msikiti umekuwa kama banda la kuku, msikiti umekuwa kama msikiti wa Vibwengo. Tizama msikiti namna ulivyo, na huu msikiti asilimia 80 tunaoswali ni vijana. Wafanyabiashara wa Kongowe mpo wapi? Wafanyabiashara wa eneo hili mpo wapi? Hebu wekezeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana sifa ya kuwadhulumu waja wake. Malakal mauti anapomwijia mtu mwema anamtolea salamu. Malakal mauti anapomwijia mtu mbaya hamtolei salamu. Hakika ya malakal mauti yupo, malakal mauti yupo, na kufa kunatisha. Hata mtume alipoijiwa na malakal mauti, Waislamu, nifunge maneno yangu, nifunge hotuba yangu. Mtume alimwambia malakal mauti, ewe malakal mauti, hakika leo mimi kama ninakufa hivi, mimi niliosamehewa madhambi yaliyopo na madhambi yajayo. Mfano tosha, wewe leo unaangalia una pesa zako. Leo hujawahi kuona daktari anakufa kwa ugonjwa na utibia. Una pesa yako, lakini pesa yako haikusaidii. Daktari anakuambia usije ukasubutu ukala losti. Pesa yako inakuadhibu, pesa yako inakutesa, pesa yako inakunyimisha raha. Huwezi ukatembea mwenyewe, lazima utembee na bodyguard. Huwezi ukaenda mtaani papo msiba wa pili wa tatu, lazima ije viete kupeleke, kije kingora kitangulie, waje watu wana bunduki, unakosa amani ya Rasulullah. Malakal mauti anamwambia Mtume Muhammad anamwambia malakal mauti, leo mimi nimesamehewa madhambi, Qur'ani imeteremshwa kwangu mimi, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alf shahr. Hii Qur'ani nzima imeteremshwa kwangu, leo mimi jamani nakufa kwa namna hii. Anasema Mtume anamwambia malakal mauti, ewe malakal mauti, wa kaifa ummati, ummati wangu itakuwaje? Sisi ni katika vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad, sisi ni katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Anatusikitikia. Angalia mtume anaowasikitikia ni mimi na wewe. Je, sisi Waswahili husema ukibebwa bebeka. Mimi nataka nikuulize hapo ulipokaa Muislamu, kwenye akaunti yako una shilingi ngapi? Leo Ijumaa ya ngapi tunatangaza msikiti kujengwa? Lakini ndio kwanza mtu anachinja kuku ananuizia, huu msikiti usijengwe, huyu msikiti usijengwe. Na uzee ushazeeka na msuli wako, huu msikiti usijengwe, huu msikiti usijengwe. Huyu ustazi fulani asimuongeleshe ustazi fulani, huyu fulani ustazi fulani. Mnagombana migomvi ya kijinga ya kishamba sana, mnagombania madrasa. Sielewi mimi. Haya, wewe toka unasomesha madrasa una nini? Hala wewe toka unasimamia madrasa una nini? Umewatoa wanafunzi wangapi kwamba mwanafunzi fulani yule mashallah mwanafunzi, umewatoa wanafunzi wangapi? Magomvi ambayo hayapo, unakosea fatha unaweka kisra. Nini shekhe? Namna gani ni shekhe? Tunaenda wapi? Mtume anatusikitikia Waislamu tunaondoka, mtume anahuzunika, mtume analia, tena kulia kwenyewe mtume wa Allah anachukua maji anajipangusa usoni, anasema fa innal mauti la sakarat, hakika ya mauti yana kilevi, hakika ya mauti yanatabisha, hakika ya mauti yana mtihani. Waulize mashekhe hao waoshaji wa maiti, Shekhe, unakwenda kuosha maiti, unakuta mtu haja kubwa imepita katika pua, haja kubwa imepita katika mdomo. La ilaha illa Allah. Unakufa Muislamu, tujiandae na safari hii, tujiandae na safari hii, tujiandae na safari hii. Inahitaji maandalizi yaliyokuwa tosha. Mtume anamwambia malakal mauti, basi malakal mauti, naomba leo, kwa kuwa leo ni siku yangu, alyauma yauma, leo ni siku yangu mimi, kwa kuwa ni siku yangu mimi, basi yale machungu ya umati wangu yote, yani yale majeraha ya kutolewa roho ya umati wangu, majeraha yote niyabebe mimi, machungu haya niyapate mimi. Ushiyavulia maji nguo, lazima uyaoge. Malakal mauti akasema, Mtume, haiwezekani, kwani Allah anasema kullu nafsu dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, kila mmoja atapambana na la kwake. Ndio maana baba unaumwa, baba unaumwa au mtoto anaumwa, sindano achomwi baba, anachomwa mtoto. Umevunjika mguu na kwenda kushonwa, hata mtoto wako kama unampenda vipi hawezi akashonwa mwenzako. Ndio maana tunasema jamani, hizi utasomewa dua, lakini inategemea wewe ulikuwa mtu wa dua. Tutakuswalia, tutakutolea sadaka, tutakufanyia dhikri, wewe ulikuwa ni mtu wa mambo haya. Tujitahidi sana tupate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tujitahidi sana turidhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana kuyakumbuka mauti, tujitahidi sana kuiandaa akhira yetu, kwa sababu dunia si chochote na wala si lolote, kama Allah jalla fi'ula alivyowaridhia waja wema waliotangulia, Sayyidina Abu Bakar Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.